Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sana wakati kama huu ambayo umetupa nafasi ya kujifunza neno lako. Tunaomba ulibariki neno lako, ulifanye kuwa hai, uliuishe neno lako kwa Roho Mtakatifu wako. Kila atakayelisikia neno hili likampe maarifa, likamvushe, likamsaidie, likampe kile anachohitaji, likayatende yaliyo mapenzi yako katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umekuwa unafuatilia masomo ambayo tumekuwa tunayarusha, masomo ya neno la Mungu kupitia chaneli yetu ya NYTV. Na tumekuwa na somo linalohusu maombi ya maungamo, na tupo kwenye kujenga msingi wa wale wanaofuatilia kufahamu jinsi ambavyo maombi ya maungamo yanavyofanya kazi na umuhimu wake. Na tutakwenda kwa kina zaidi kadri tunavyoendelea na kujifunza siri kubwa iliyoko kwenye maombi ya maungamo. Kwa tutaendelea kipengele kwa kipengele mpaka tutakapofika mwisho, utajiona kabisa ya kwamba umepata hatua mpya, umepata maarifa, umemjua Mungu kwa viwango vingine. Na tunaendelea na vipengele vinavyoelezea umuhimu wa maombi ya maungamo. Na leo tunaingia kwenye kipengele kinachosema neno la Mungu kwako ni agano kati yako na Mungu. Neno la Mungu ni agano kati yako na Mungu. Na Mungu ni Mungu wa maagano. Tunaelewa tunaposoma Biblia tunaona ina pande mbili. Kuna agano la kale na kuna agano jipya. Na ndani ya agano la kale kuna neno la Mungu ambalo Mungu alisema na wale watu wa lile agano. Mungu alilituma neno lake kwa watu wa lile agano la kale. Linaitwa neno la Bwana. Hilo neno ambalo Mungu alilituma kwa wale watu wa agano la kale linaitwa neno la Bwana. Neno la Bwana likamjia Yeremia. Neno la Bwana likamjia Ezekiel kwa kusema. Alilituma neno lake katika hilo agano la kale. Lakini katika agano jipya ni agano ambalo ndani yake pia kuna neno la Mungu. Na hilo neno la agano jipya linaitwa neno la Kristo. Neno la Kristo. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, linaitwa neno la Kristo. Linaitwa neno la Mungu, likae kwa wingi ndani yenu. Ni neno la Kristo. Ni neno la agano jipya. Kwa hiyo unaona Mungu ni Mungu wa maagano, na ndani ya agano kuna neno lake. Hakuna agano bila neno la agano. Kila agano lina neno la agano. Ndio maana tunaweza kupata mfano rahisi katika kuelewa.
Kwa kuangalia agano la baba na mama katika ndoa, agano la mume na mke, ya kwamba kwenye hilo agano kati ya mume na mke, agano la ndoa, kuna neno la hilo agano ambalo kila mmoja anatakiwa kulikiri, kila mmoja anatakiwa kulitamka kwa kinywa chake. Wanapofika pale kanisani, mchungaji anakuwa anawasaidia, anawaongoza, anamuongoza mwanamume kukiri neno la agano, anamuongoza mwanamke kukiri neno la agano. Na wanapomaliza kuyakiri yale maneno ya agano, wanafanya viapo vya kuyaishi yale maneno ya maagano katika maisha yao. Hivyo ndivyo agano linavyofanya kazi. Kwenye agano kuna neno la agano. Kwa hiyo Mungu alipofanya agano na wanadamu katika Agano Jipya kupitia Yesu Kristo, kuna neno la agano ambalo hilo neno ndio linaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo tunapolisoma hilo neno, tunapolisoma hili neno la Mungu, tunasoma neno la agano, liko ndani ya agano. Kama unasoma kwenye Agano la Kale, hilo ni neno la agano Mungu alilolisema katika Agano la Kale. Kama unasoma Agano Jipya, basi hilo ni neno la Mungu alilolisema kwa ajili ya wanadamu kwenye Agano Jipya. Okay. Kwa hiyo maombi ya maungamo yanatusaidia sisi kulishika hilo neno la agano, kwa sababu ili neno la agano liweze kutimia, lazima kila upande utimize wajibu wake. Na ndio maana utakuta neno la Mungu lipo, lakini haliwezi kutimia hilo neno kwa kila mtu kwa sababu eti ni mwanadamu. Haliwezi kutimia hilo neno eti kwa sababu tu wewe ni Mkristo. Haliwezi kutimia hilo neno eti kwa sababu tu wewe ni mwombaji sana. Haliwezi kutimia hilo neno eti kwa sababu tu wewe umefanya vile na vile. Neno la Mungu litatimia kwa wale wanaolishika. Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 na mstari ule wa 9 na 10. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari wa 9 na 10. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu. Angalia, anasema jueni ya kwamba Mungu, anasema jueni ya kwamba Bwana Mungu ni Mungu wenu. Anatujulisha ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu wetu. Anatuambia huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu Bwana Mungu, anasema huyo ni Mungu wetu. Anasema yeye ni Mungu mwaminifu. Anasema yeye ni Mungu mwaminifu. Unajua, uaminifu unapimwa kwa tendo, kwa matendo ya maneno ya mtu. Kwa mfano, tunaposema huyu mtu ni mwaminifu, maana yake ni kwamba anachokisema ndicho anachokifanya. Akisema nitakuja kesho saa 5, na kweli kesho saa 5 utamwona. Akisema niazime shilingi 10,000, Kesho nitakurudishia. Na kweli kesho atakurudishia. Anapokuwa na jinsi ya kutembea na maneno yake, huyo mtu tunasema ni mwaminifu. Sasa Biblia inasema Mungu, Bwana Mungu ni Mungu wenu, mjue hilo, lakini mjue ya kwamba ni Mungu mwaminifu. Kwa nini anasema Mungu ni mwaminifu? Anaposema Mungu ni mwaminifu, angalia kile anachokisema mbele yake. Anasema ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Anautaja uaminifu wa Mungu kwa kulinganisha au kwa kulizungumzia agano. Kwa maana anasema mjue ya kwamba yeye ni mwaminifu ashikae agano lake. Kwa maana nataka kusema kile Mungu alichokisema kupitia agano, yeye ni Mungu mwaminifu atakaye kitimiza. Kile alichokiahidi, ile ahadi yake aliyoisema kupitia agano, yeye ni mwaminifu, ataitimiza, ataifanya. Ndio maana anasema mjue Bwana Mungu ni Mungu wenu, na huyo Bwana Mungu ni mwaminifu ashikae agano lake hata vizazi elfu elfu. Yaani hata vizazi na vizazi. Yeye ni Mungu asiyesahau alichokiahidi. Alichokiahidi hasahau, hata vizazi na vizazi anatimiza alichokisema. Kwa hiyo ina maana kwamba anasema, kwa hiyo ina maana tunapolishika neno la Mungu tumeshika kitu cha uhakika. Tunapolitenda neno la Mungu ambalo ndio neno la agano, tunapotembea na neno la Mungu ambalo ndio neno la agano, tunatembea na kitu halisi, kwa sababu mwenye hilo neno yeye ni mwaminifu ashikaye maagano yake. Lakini Mungu hashiki agano kwa kila moja. Mungu hatimizi agano lake kwa kila moja, maana kulishika ni kulitimiza. Yeye anasema analishika agano lake kwao wampendao na kuzishika amri zake. Na tunajua amri za Mungu ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ameahidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, anasema nitakufanya kichwa na sio mkia, nitabariki kapu lako la unga, magonjwa tauni haitaonekana, tasa hawataonekana. Ahadi za Mungu ziko pale. Hizo ahadi za Mungu zina amri ambazo tunatakiwa kuzishika. Tutakapofanya, tutakapoisikia sauti ya Bwana Mungu na kuyafanya yanayotupasa kufanya kwenye hiyo sauti, ndipo anasema baraka hizi zitaandamana pamoja nanyi. Ina maana kuna kitu ambacho sisi tunatakiwa kuzishika ili Mungu aweze kulitimiza agano lake katika maisha yetu. Na moja kati ya jinsi ya kulishika agano la Mungu ni pale unapoliamini na kulikiri kwa kinywa chako. Unapoliamini lile neno, unapolipokea lile neno ndani ya moyo wako ukaliamini, ukaanza kulikiri kwa kinywa chako, hiyo ni moja kati ya njia za kulishika agano la Mungu ili Mungu apate kulitimiza. Mungu anapokuja analiangalia hilo neno kama umelishika. Analiangalia neno la agano kama umelishika, ili apate kulitimiza sawasawa na ahadi yake. Haleluya, haleluya. Sasa unaposoma katika kile kitabu cha Zaburi mlango ule wa 100 Na 7 mstari wa 18 anasema, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Unaona, Mungu huwa anafuatilia neno ambalo amelituma katikati ya watu. Hawa watu walikuwa na dhiki. Hawa watu walikuwa wanatembea kwenye mateso, walikuwa na maangamizo, walikuwa kwenye maangamizo. Na walipokuwa kwenye maangamizo, neno la Mungu linasema wakamlilia Mungu. Lakini walipomlilia Mungu ili Mungu awaponye, ilibidi Mungu alitume neno lake katikati ya mateso yao, katikati ya maangamizi yao, ili wao wapate kulipokea lile neno. Wakishalipokea lile neno, Mungu apate kulishika lile neno na kuwatoa katika yale maangamizo. Kwa hiyo ikiwa unataka kuona Mungu akitembea katika maisha yako, akikutoa katika maangamizo, anza kufanya maombi ya maungamo. Anza kulipokea neno la Mungu. Anza kulikiri kwa kinywa chako. Hapo tayari utaanza kumuona Mungu akiingilia kati ile dhiki ulio nayo, ile shida, ile maangamizo ulio nayo, ile hatari inayokukabili, ile hatari unayoiona mbele yako, Mungu ataingilia kati, lakini lazima uwe na neno lake kama agano kati yako na Mungu. Haleluya. Tunaweza kuendelea kuangalia zaidi jinsi ambavyo neno la Mungu ni agano kati yako na Mungu. Neno la Mungu ni agano kati yako na Mungu, na ilivyo muhimu sana wewe kutembea na hilo neno. Tunaweza kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Neno la Bwana nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, haleluya. Mungu alipouona ukiwa wa dunia, Mungu alipoliona giza la dunia, Mungu alipoona utupu wa dunia, alijua kabisa ukiwa huu na giza hili na utupu huu unaweza kuondolewa na neno linalotoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo Mungu akatamka neno lake. Biblia inasema Mungu akasema. Alichokisema Mungu, kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu, hicho kinaitwa neno la Bwana, au kinaitwa neno la Mungu, au kinaitwa neno la Kristo. Kwa hiyo hicho ambacho Mungu anakitamka, hicho ndicho ambacho wewe unatakiwa kukipokea. Na unatakiwa ukipokee kwa staili gani? Unakipokea kwa kukiamini, one. Unakipokea kwa kuanza kukikiri, kwa kuanza kuungama kwa kinywa chako hicho ambacho Mungu amekiachilia. Unapolipokea lile neno la Mungu, ukaanza kuliungama, ukaanza kufanya maombi ya maungamo kupitia hilo neno, unaanza kuona Mungu akianza kutenda kupitia katika hilo neno. Unapokuwa kwenye maombi, hakikisha una neno la kuungama. Hakikisha kwenye hayo maombi una maungamo, kuna maungamo, kuna maungamo, kuna maungamo, kuna neno la agano. Kuna neno la agano kati yako na Mungu, na neno hilo la agano ni neno la Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaomba huna neno la agano, Hakuna kitu ambacho Mungu amejifunga mwenyewe ya kwamba atakifanya katika maisha yako. Lakini ukiwa na neno la agano, una neno ambalo una neno la yeye aliye mwaminifu, ambaye alichokiahidi lazima atakifanya kile alichokiahidi. Lakini anatimiza agano lake kwa wale wampendao na kuzishika amri zake. Wale wampendao na kuzishika amri zake. Kuna wakati unaomba lakini unaona kana kwamba mambo hayaendi, hakuna kitu kinachosogea. Umefunga na kuomba lakini huoni kinachoendelea. Umeomba lakini huoni majibu. Kwa hiyo unakuta kawaida yako ya maombi imekuwa tu ni kama tamaduni. Ni kwa sababu sisi Wakristo tunatakiwa kuomba, ndio maana unaomba. Unajua maombi yasipoleta matokeo yanachosha. Maombi yasipoleta matokeo yanachosha. Sasa ikiwa unahitaji kuona matokeo ya maombi yako, anza kufanya maombi ya maungamo. Maana yake anza kuliamini neno na kulikiri kwa kinywa chako. Tembea na hilo neno, utashangaa unapokuwa unaliungama hilo neno, unalikiri hilo neno kwa kinywa chako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maeneo ambayo unaona kuna giza. Ukaanza kulituma neno la Bwana kwa kinywa chako, ukaanza kulituma neno la Bwana kwenye hiyo giza, ukaanza kulituma neno la Bwana kwenye hilo tatizo, ukaanza kulituma neno la Bwana kwenye huo ukiwa, kwenye huo utupu, ukaanza kulituma neno la Bwana. Utashangaa mahali ambako vitu vilikuwa havizaliwi vitaanza kuchipua. Milango ambayo ilikuwa imefungwa miaka na miaka, hata ulikuwa huijui, unashangaa inafunguka. Mambo ambayo ulikuwa huyatarajii, unashangaa tayari yanakuja katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu lile neno linaanza kuzalisha. Lile neno ni la Mungu. Lile neno ni agano kati yako na Mungu. Umelichukua neno la agano, umeanza kulikiri, maisha yataanza kubadilika. Utaanza kushangaa, nimeomba miaka na miaka sikuona matokeo. Anza kufanya maombi ya maungamo. Anza kufanya maombi ya maungamo. Anza kutafuta kulijua neno la Bwana. Anza kulitafuta neno la agano ambalo ni neno la Mungu. Anza kulikiri, tembea nalo. Ukiwa kazini, tembea nalo. Kwenye biashara yako litamke. Likiri kwenye biashara yako. Kwenye kazi yako litamke. Kwa watoto wako litamke. Kwa ndugu zako litamke hilo neno. Lenyewe ndiyo material, lenyewe ndiyo malighafi ya kuzalisha kile ulichokuwa unakiomba kwa Mungu. Yaani kile unachotaka Mungu akutendee, material ya kuzalisha kile ambacho unataka Mungu atende ni lile neno unalolikiri kwa kinywa chako. Ule muujiza unaotaka Mungu afanye kwako unazalishwa na neno la kinywa chako. Lile neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa chako ndilo litakalotengeneza muujiza unaotaka Mungu akutendee. Wakati mwingi tunataka Mungu atende vitu, tunatamani Mungu afanye vitu, lakini hatumpi mazingira ya kutenda tunachotamani Mungu atende. Unatamani Mungu akubariki, lakini huna neno lake la agano kwa ajili ya baraka zako. Unatamani Mungu akuponye, lakini huna neno la agano kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya huo uponyaji. Unataka Mungu akupe unachokitaka, lakini huna neno la agano la Mungu atakaloliangalia na kulitimiza kwa uaminifu wake. Huna. Mungu anasema atatimiza agano lake.
Kwa wale wampendao na kuzishika amri zake, kuzishika amri zake, yeye ni Mungu mwaminifu hata atimize kile ambacho alikiahidi. Kile ambacho alikiahidi yeye anakitimiza, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo neno la Mungu linasimama kama neno la agano, kwa sababu hakuna ahadi ya Mungu nje ya agano. Kila ahadi ya Mungu iko ndani ya agano. Na uhalali tulionao wa kumwomba Mungu ni kwa sababu ya uwepo wa neno la Mungu. Kama kusingekuwa na neno la Mungu, kama Mungu asingelituma neno lake kwetu, hatungekuwa na uhalali wa kumwomba Mungu. Ndio maana katika Agano la Kale mataifa hawakuweza kumkaribia Mungu, lakini taifa la Israeli liliweza kumkaribia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alifanya agano kati yake na hilo taifa. Kwa hiyo wale wakawa na uhalali wa kumwomba Mungu kwa sababu walikuwa na neno la Mungu. Leo hii kwa sababu ya agano jipya, sisi wote tuliozaliwa mara ya pili, tuliookoka, tuna neno la agano. Tuna neno la agano. Hilo neno ndio linalotupa kibali, linalotupa kibali cha kisheria. Hilo neno ndio linalotupa haki ya kwenda mbele za Mungu. Kusingekuwa na neno la Mungu, tusingekuwa na uhalali wa kumwomba Mungu. Ndio maana ukiwa unamwomba Mungu huna neno, ni kama vile unapoteza uhalali wa kwenda mbele zake. Hakikisha neno la agano liko kwenye kinywa chako. Hakikisha unalikiri, hakikisha unalisema, hakikisha unaliamini. Liungame, tembea nalo, liseme, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni neno la agano. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tembea na neno la agano, likiri, likiri, likiri. Daudi alikuwa na neno la agano, alikuwa anatembea nalo, analikiri katika kila hali, katika kila mazingira, bila kujali ni nini kilicho mbele yako. Tembea na neno la agano kwenye kinywa chako. Tembea nalo kwenye kinywa chako, litamke. Utaanza kushangaa. Mahali ambako kulikuwa na giza, nuru itaanza kuzaliwa. Mahali ambapo kulikuwa ni ukiwa, utashangaa vitu vinaanza kuchipua. Mahali ambapo kulikuwa ni utupu, utashangaa utupu unaondoka, vitu vinazaliwa. Milango ambayo ilikuwa imefungwa, utashangaa ile milango inafunguka. Mambo ambayo yalikuwa hayawezekani, ulishakata tamaa, ulishashindwa, ulishasema haiwezekani tena kwa jinsi ya kibinadamu. Ukianza kuliungama neno, ukianza kulituma neno katika hayo mazingira, utashangaa yaliyokuwa hayawezekani sasa yanawezekana. Walisema hivi, sasa imekuwa hivi. Utaanza kumrukaruka na kumbariki Bwana. Utaanza kumshangilia Mungu. Unajua kama ninavyosema, maombi ambayo hayajibiwi, ukiwa unaomba maombi ambayo huoni majibu, unachoka. Hata mchungaji anaposema tutakuwa na maombi ya kufunga, tutafunga siku 40, unasema mwaka juzi tulifunga 40, sikuona kitu. Shida yangu iko pale pale, mateso yangu yako pale pale, utupu uko pale pale, ukiwa uko pale pale, mambo yako pale pale. Mwaka jana tukafunga 40, mwaka huu tena mchungaji anasema tufunge 40. Tena inawezekana mwaka huu akaongeza akasema funga 50.
Unasema sasa tunafunga, lakini mbona sioni? Shida ni kwamba unafunga siku zote unaongea yaliyo maneno yako. Anza kufunga na kutamka lililo neno la Bwana. Kwenye maombi yako anza kuliungama neno la Mungu, utaona matokeo ya ajabu. Bwana Yesu akubariki. Tutakutana tena kwa somo hili muda na wakati kama huu. Endelea kufuatilia masomo haya kupitia channel yetu ya NYTV. Neno hili likawe taa ya miguu yako. Neno hili likawe mwanga wa njia yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.